Kuwa inasisitiza umuhimu wa vyama vya siasa na wagombea kuzingatia maadili ya uchaguzi katika kampeni zao, ikiwemo kuepuka lugha za kashfa, maneno ya uchochezi yanayotishia usalama na amani ya nchi. Pia kuhakikisha kwamba wanaepuka kufanya kampeni ambazo zinaashiria ubaguzi katika misingi ya jinsi, ulemavu, ukabila, udini, maumbile au rangi. Vyama vya siasa, wagombea na wananchi wanakumbushwa kuwa katika kipindi hiki sheria nyingine za nchi hazijasimama, hivyo wajihadhari kwa vitendo ama matamshi ambayo yanaweza kusababisha vurugu kwa kisingizio cha uchaguzi. Tume inawahakikishia wananchi kuwa imejipanga katika kusimamia uchaguzi wa mwaka huu kwa kufuata katiba, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali. Tume inatumia nafasi hii pia kuwatoa hofu wapiga kura wote wenye mahitaji maalum kwa kuwa maelekezo yametolewa kwa watendaji wa uchaguzi kutoa kipaumbele kwa watu wenye ulemavu, wajawazito, akina mama wanaonyonyesha, waliokwenda na watoto vituoni, wazee na wagonjwa. Kwa wale wasiojua kusoma na kuandika, wanaruhusiwa kwenda na watu wanaowaamini kwa ajili ya kuwasaidia kupiga.
Tunaomba tu kwamba kile walichokisema basi tukikute kule, isiwe kama miaka mingine, maana wamekuwa wakisema jamani, tunawaandalia watu wenye ulemavu mazingira rafiki ya kuweza kupiga kura, lakini mwisho wa siku unapofika katika kituo unakuta hivyo vitu havipo, na unapokuta havipo huwezi ukalalamika kwa wakati huo, kwa sababu utakuwa tayari muda umekwisha kupoteza na muda umeshafika. Na wakati mwingine hata wengine wanaacha kupiga kura. Kwa mfano watu wasioona wanapogasiwa gasiwa wanaacha.
Kwamba sisi watu wenye ulemavu tunaenda moja kwa moja kupiga kura. Kwa mfano sisi viziwi, ukiniangalia mimi hapa unaweza ukajua mimi ni kiziwi? Huwezi kunijua kama mimi ni kiziwi. Sasa mtu nikifika pale nikamwambia mimi ni kiziwi, anaweza asikubali na kaanza malumbano hapo. Mtu mwingine anaweza kukufukuza kabisa au kaondoka na ukata tamaa usipige kura hapo. Sasa sijui kama usalama sisi tukifika pale watu wenye uziwi watatujuaje kwamba sisi ni viziwi tuweze kuingia. Sasa umebaki muda mchache wa kuisha kampeni. Tungependa kujua sisi kama watu wenye uviziwi angalau tujue mambo moja, mbili, tatu yanayoendelea. Kwa mfano kwenye vyombo vya habari kipo chombo kimoja tu, TBC. TBC yenyewe angalau ndio inajaribu kuweka mkalimani, lakini vyombo vingine hakuna.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.